Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ameshindwa kujizuia na kuonyesha kuchukizwa wazi wazi baada ya kukuta moja ya ujenzi wa daraja kubwa na muhimu unasuasua na huku serikali inatoa pesa kwa wakati. Makamu wa Rais Dr. Isdor Mpango alishtukiza kukagua ujenzi wa daraja hilo ambalo daraja hilo la Nyiburu linaunganisha Chanika na Pugu jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais alisema ujenzi huo unasuasua na unakwenda kwa mwendo mdogo sana huku ukiwa hujakidhi viwango. Lakini pamoja na hayo yote, serikali inatoa pesa za Watanzania maskini kwa wakati ili daraja hilo liende haraka, kutokana na kwamba mvua ikinyesha watu wanashindwa kupita upande mmoja kwenda upande wa pili. Makamu wa Rais ameshtukiza kwenye daraja hilo na kuonyesha hasira zake wazi wazi, huku akionyesha kuchukizwa sana, kama tulivyokuwa tunaona au kama tulivyokuwa tumezoea kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pia makamu wa rais amewasihi wakandarasi wa ndani ambao ni wazawa wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati ili serikali endelee kuwapa tenda. Tumsikilize na tutizame makamu wa rais alivyokuwa hajafurahishwa kufuatia ujenzi wa daraja hili.
Na wewe unajua hapa wakati mvua ikinyesha hapa watu wanakaa kule ng'ambo, wengine wanakaa huko kusubiri maji ya. Naomba radhi, lakini kuna jambo la msingi ambalo lazima wakandarasi wa ndani mjifunze. Kwa nini mnataka tuwape tu watu wengine? Sisi tunataka nyinyi Watanzania wenzetu ambao mna uchungu na ubovu wa barabara hizi mkafanye kazi, mkipata hela na familia zenu zinapata. Wananchi wanaokaa huko wanakwenda mjini kufanya biashara kwa urahisi. Sasa kama ndio mnasuasua hivi, niambieni kwa nini serikali wape kazi? Sasa nije nikute tena hivi TARURA, TANROADS wote muwasimamie makandarasi, ndiyo kazi yenu. Hiyo hela ni ya masikini, sio ya kwetu sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.